Nanyametua. Nimekuwa mbunge wa Narok North kwa miaka 10. Kuna mtu amewahi kushurutishwa town ya Narok ama mahali ingine yote? Maji ilisemekana kila nyumba iko na maji hapa na pesa imetumika. Nataka kuuliza watu wa Nariangare, mmepata maji hapa? Haya, mwende muulize Tunai akija kutafuta Senate aliweka mabilioni ya maji wapi ya Nariangare, sababu amesema kila nyumba iko na maji. Sokoni World Bank ilitoa 300 million. Hiyo sokoni imewekwa 300 million. Nasikia hata hakuna choo. Nasikia maji ikiingia inafurika. Wamama na wazee wa sokoni, ndahakikishia nikikuja hiyo sokoni, hiyo pesa ya World Bank na ya county itatengeneza ndio iweze kutusaidia. Kazi yangu ni kutengeneza uchumi, sio kuiharibu. Tunai amekuja miaka 10 tukakuwa maskini. Sasa nataka kuwaletea mwizi mwingine ambaye hata hajui barua inaandikwa namna gani. Mtu ambaye tulipoambiwa twende kwa mjadala ya TV alienda Tanzania, anasikia hata hajarudi. Sasa huyo mtu ndio mnataka. Juu anaitwa Ntutu, mtu hajui chochote. Huyo kwanza anachukia watu ya Narok. Aliamuka badala hata kuleta mtoto wa Nariangare kwa bibi yake ama kuleta wa Transmara hata wa Emurua Dikirr, akaenda akaleta mtu wa Bomet atakuwa deputy. Kwani hakuna watu Narok wanaweza kuwa deputy? Ile kitu nawaambia watu wa Nariangare, nyinyi ndio mnapea chakula nchi hii, hamuna barabara. Lakini inasemekana mmetengenezewa lami, mabarabara yote hapa ni jiwe. Kweli hiyo ni ukweli? Alafu mtu anakuja kutuganya ati kuna nyumba inaitwa Purko, kuna ingine inaitwa Keekonyokie, kuna mwingine inaitwa Kikuyu, kuna mwingine inaitwa Baluya. Sisi hatujui makabila, hatujui clans, tunajua tu wanaitwa Wakenya. Wakenya. Mjue mpaka mashamba Narok, akakula pesa yote ya Mara, akakula kila kitu mpaka Ilami, sababu alikula na Tunai. Kweli huyo mtu mtakubalia yeye akuwe hapo? Wapi hospitali? Anasema hapo iko mko na level 5 hospital. Mko na level 5 hospital hapa? Hata hamuna dawa. Anakula dawa ya hospitali, anakula fees ya watoto basari, anakula barabara, anakula maji, anakula sokoni. Mtu ashibi. Sisi kwa Kimasai tunaita yeye nanyametua. Ama hata nanyametua lo Masai. Ndio ya Senate. Eja manadi ajeji nilimaliza kura. Wacha niwaambie kitu moja. Huyu Tunai hakuna hata kura moja ataiba. Hakuna. Sasa ni mdomo amebaki nayo. Akienda kwa Kipsigis anafukuzwa kama umbwa. Akikuja kwa Masai anafukuzwa kama umbwa. Alikuja na Rege leo alifukuzwa kama umbwa. Sasa mtu anakuja kutuambia ataiba kura yetu namna gani? Ataiba kura yangu namna gani? Ataiba kura Azimio kwa njia gani? Ataiba kura ya Uhuru namna gani? Ataiba kura ya Martha namna gani? Na je ya baba? Tunamwambia hiyo mzee wacha mchezo. Enda na hiyo mtu wako anaitwa Ntutu, hatutaki mambo ya project. Anasema ati ako na kura Kipsigis. Wacha niwaambie watu wanareja ngari. Hakuna hata moja. Kuna mtu anaitwa Ngeno. Tunai anasema yeye ati ni governor. Anaenda huko anakatazwa kushuka kwa ndege. Kwa nini? Wanauliza mbona unaenda kwa ndege na hatuna barabara? Mbona usipitia barabara ndio ujue shida yetu? Mbona unatumia mabilioni na watu wetu hawana dawa hospitali? Watoto wetu hawana basari. Aliambiwa hatutaki wewe na project yako. Kwa hivyo mmeambiwa mtu asije kuja kuwauzia fia. Kama hajafanyia vitu miaka 10, sasa ni mwezi mmoja imebaki atafanyia chochote? Ndio atafanyia chochote na Ngare? Katae, mkatae walafi wasije wakatumia. Tumekaa na kabila zote hapa Nariangare iko kabila yote, Narok North iko kabila yote. Anakuja kutuambia nini? Anakuja kutuambia nini? Kilgoris kila kitu. Kwa hivyo nawaambieni asante sana. Tupige kura tarehe 9 mwezi wa 8 na tutashinda.